Tayari tukishuhudia maandalizi tayari na gari hilo sasa likiingia hapo katika viwanja hivi, gari likiingia katika viwanja hivi. Ndio mtazamaji wa TBC1, msafara ulianzia katika hospitali ya jeshi ya Lugalo na tayari umeshafika hapa katika viwanja hivi vya Karimjee kwa ajili ya shughuli maalum ya wakazi wa jiji hili la Dar es Salaam na viongozi mbalimbali pamoja na wakazi ambao wapo karibu na mkoa huu wa Dar es Salaam kuja kujumuika hapa kuaga mwili wa Edward Lowassa, na ukiongozwa hapa na viongozi mbalimbali wa kijeshi, lakini chini ya jeshi la polisi vile vile kuongoza katika usalama barabarani, na tumefika salama kabisa hapa. Ipo familia vile vile na viongozi kadhaa wa serikali kuhakikisha kwamba mwili huu unafika salama hapa. Shada ile la msalaba tayari vikitolewa tayari kabisa kwa ajili ya mwili kusogezwa katika eneo maalum pale kwa ajili ya kuaga ama kuanza shughuli hii ya kuaga mwili huu wa Edward Lowassa. Ndio mtazamaji, ni taratibu tu hapa zikifuatwa kwa ajili ya kushusha mwili huo na kusogeza ama kupeleka katika eneo maalum kabisa ambalo limeandaliwa kwa ajili ya shughuli hiyo ya kuaga. Unaona pale maafisa jeshi, wanajeshi hawa wakikaa tayari kwa ajili ya kushusha mwili ule. Ndio mtazamaji wa TBC1, sasa familia nayo ikishuka hapo, familia nayo sasa ikishuka kwa ajili ya kusogea katika eneo hilo maalum. Umeona mke wake, mama huyo na watoto hao pamoja na baadhi ya wajukuu wakisogea ama wakifika katika eneo hilo kwa ajili ya kufuata taratibu. Ndio tukuonyeshe kila kitu hapa, tukisogea kwa karibu sasa kwa ajili ya kuona hiki ambacho kinaendelea hapa. Tayari ikiwa ime sogea pale ama inatangulia pale, kisha mwili ndio utafata hapa. Na tukisogea kwa karibu kabisa kwa ajili ya kupokea mwili huo. Na naona hapa brass band ya jeshi hapa ikiwa tayari imejipanga kwa ajili ya kupokea na taratibu hizo za kijeshi. Miziki ya maombolezo nayo ikiendelea hapa na baadhi ya wananchi nao sura zao zikiwa na majonzi hapa, kila mmoja na lake la kusema na tafakuri juu ya hiki ambacho kimetokea hapa. Brass band kijipanga hapo kwa ajili ya kusindikiza mwili huo kupeleka katika eneo hilo maalum ambalo limeandaliwa kuweka mwili huo, na baadaye shughuli zikianza hapa za kuaga. Naambiwa viongozi kuongoza zoezi hilo la wananchi hawa wa Edward Lowassa.
Ndiyo mtazamaji wa TBC1, mimi ni Khalid Gangana na sasa nijiunge na mwenzangu ambaye yupo hapa ama ameshafika hapa mapema, Esero Mafuru, ambaye tutakuwa naye katika matangazo haya ya moja kwa moja hapa katika viwanja vya Karimjee, Dar es Salaam.
Naam, asante sana studio Mikocheni, Dar es Salaam. Shukrani pia kwa Khalid Gangana ambaye amekuwa ameusindikiza mwili wa marehemu Edward Lowassa tangu hospitali ya Lugalo, na sasa matangazo haya ni Ilala, Dar es Salaam, ni viwanja vya Karimjee, na shughuli inakuja kufanyika hapa kwa wakazi wa Dar es Salaam, wa Tanzania wote ambao wametoka pahala pahala na hata wale walioko nje ya mipaka waliofika katika viwanja hivi. Shughuli ni moja, kuuaga mwili wa Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Edward Ngoyai Lowassa hapa viwanja vya Karimjee, Dar es Salaam. Tunakwenda pamoja nawe kuyasema yaliyomo katika siku hii, na picha inayoonekana sasa ni familia ya hayati Lowassa, mkewe Mama Regina pamoja na watoto, na hapo kuna Fredi na nduguze wote wamekwisha pata nafasi zao, lakini na viongozi mbalimbali wa kitaifa na viongozi wengine waandamizi na raia wote wa jamhuri hii waliokusanyika katika eneo hili. Shughuli ni moja kama tulivyosema, kumwaga Edward Ngoyai Lowassa na kusherehekea maisha yake ambayo kwa kipindi cha miaka 70 tunaweza sema yamekuwa yenye fahari kubwa. Mimi ni Esero Mafuru, niko na Somu Mavura kukuletea matangazo haya mbashara. Somu, tunaona watu wamekwisha fika, wamechukua nafasi zao na viongozi wengine mbalimbali waliomo serikalini sasa na wale wastaafu.
Tunaona watu tayari wameshafika na karibu ratiba rasmi inakaribia kuanza. Tunawaona familia, viongozi mbalimbali wastaafu na wengine walioko madarakani. Tunamwona Rais wa Zanzibar mstaafu, na
Naam, sasa jeshi la wananchi wa Tanzania linaingia katika uwanja wake. Ile ni brass band ambayo kwa nafasi ya pekee inatangulia, na mwili utakuja utawekwa pahala pake kwa ajili ya shughuli ya mazishi. Kidogo kidogo, lakini kwa utulivu mkubwa, tunasema hapa wanamwaga askari mwenzao ambaye pia amewahi kuitumikia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Tanzania. Leo ni siku ya mwisho ya kumwaga hapa, lakini pia kuonesha kwamba amepata kuwa sehemu ya maisha haya katika ulinzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni kitu chema hiki kukitazama, kuyasherehekea maisha ya Edward Lowassa, na pasi na shaka tutazame na kusikiliza kuipata kumbukumbu hii muhimu kwa siku hii.
baada ya kuwasili mwili, ratiba inaeleza kuwa itakuwa ni muda wa ibada fupi, dua pamoja na sala, na itafuatiwa na salamu kutoka kwa viongozi wakuu na wastaafu, salamu za rambirambi kutoka kwa vyama vya siasa, mahakama, salamu kutoka kwa Rais wa Zanzibar, salamu kutoka kwa makamu wa rais na mengi tutaendelea kukujuza kwa yale ambayo yataendelea kutokea hapa. Tukumbuke tu kwamba ni kusherekea maisha yake aliyoishi duniani.
Na jeneza hilo likiwa limebebwa na maafisa wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa mwendo wa taratibu kabisa kuingia hapa katika viwanja vya Karimjee, Dar es Salaam, Tanzania, kwa ukakamavu mkubwa na kwa heshima kubwa kabisa kwa ajili ya askari mwenzao, lakini mtumishi tajika wa umma wa jamhuri hii ambaye alama zake zinaendelea kusalia katika mioyo ya wengi, za kuonekana na zile ambazo hazikuonekana kwa namna ya pekee sana, kutoka njia zote za raia waishio hapa nchini, kutoka kada zote, watu wamefika, unaweza kusema wamefurika katika viwanja hivi katika siku hii ya kumwaga, na pasi na shaka kila mmoja ataipata fursa hii mpaka pale ambapo itatajwa muda wa kuondoka hapa, ratiba ikionyesha mpaka saa 12 za jioni.
Mheshimiwa Dr. Philip Mzee Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi mbalimbali wa kitaifa na kimataifa mliopo, wapendwa waombolezaji, mabibi na mabwana, mwili wa mpendwa wetu hayati Edward Ngoyai Lowassa unawasili hivi sasa. Ninaomba tafadhali tusimame.
Pasi na shaka wale wote waliofika fursa hiyo wataipata.
Inakumbushwa kwa maafisa na askari waliovaa sare watasaluti pindi jeneza limebeba mwili limekatiza mbele yao.
Tutazame kile ambacho Jeshi la Wananchi wa Tanzania sasa linakifanya na tuwe sehemu ya tukio hili.
Asante.
Jeneza lililobeba mwili wa marehemu Edward Ngoyai Lowassa likiingia katika viwanja hivi, na kwa heshima kabisa viongozi wote na wananchi waliohudhuria hapa wakisimama wakiongozwa na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango, Rais wa Zanzibar, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.